Nao mpaka sasa ni tofauti, kila siku inavyozidi kuongezeka ndipo ujuzi wake unavyozidi kuongezeka. Kwako wewe unamzungumziaje mchezaji huyo?
Waridi au Mzize ni kwamba yeye ametoka kwao Iringa akiwa ni mchezaji tu wa mitaani na ni mwendesha bodaboda, lakini mpaka hivi sasa kazi ya bodaboda ameshasahau. Sasa hivi ameshaona kwamba kazi ya mpira ndio kazi yake na ambayo itamletea mabadiliko ya maisha yake, na anajitahidi siku hadi siku anazidi kupanda juu. Kwa hiyo juhudi na uwezo aliokuwa nao inamfanya kwamba awe juu, na bado hapo hajakamilika. Nafikiri mpaka msimu ujao ndio atakuwa zaidi, atakuwa bora zaidi kuliko sasa hivi.
Mechi ya jana dakika 45 za kipindi cha kwanza kumeonekana kwamba kukosa shauku ama furaha kwa wachezaji wa Young African kabisa. Kwako wewe hiyo dakika 45 za kipindi cha kwanza cha mechi ya jana ulikuwa una hali gani ama ulikuwa una mtafaruku gani moyoni mwako?
Mimi nilijua kwamba pamoja na kwamba Dodoma walijitahidi kucheza kadri ya uwezo wao, lakini kwa sababu ya uwezo na ubora wa timu yetu, kwa kweli nilijua kwamba wakati wote ushindi unapatikana. Kama unavyoona Yanga Afrika ikikosa kipindi cha kwanza kupata goli, kipindi cha pili lazima magoli yatapatikana na ushindi utapatikana kwa ujumla. Hicho nilichokuwa nategemea, sikuwa na pressure kubwa sana kulingana na kikosi kilichopo.
Benchi zima la Young African tunazungumzia kuanzia katika uongozi kuja katika benchi la ufundi mpaka kuja kusalia katika wachezaji. Ubora wao unauona uko wapi na unaona kwamba yapi ambao wanajaribu kupishana nayo, yani kwamba ni hasara za ili mradi kuweza kuwepa uimara timu?
Ubora kwa uongozi, tunaanza uongozi uliopo Yanga Afrika sasa hivi ni uongozi bora na uongozi wenye weledi na ni vijana ambao wenye kujua kwamba nini wafanye ili waweze kutufurahisha sisi mashabiki au wanachama. Kwa hiyo wanafahamu na kuhamasisha wachezaji. Ukija upande wa benchi la ufundi na vile vile wajibu wao wanatimiza kama inavyotakiwa. Upande wa wachezaji na kadhalika hivyo hivyo, wanaelewa kwamba nini wanachama wanahitaji. Kwa hiyo nafikiri kitu hicho kinafanya kwamba Yanga Afrika iwe kubwa zaidi na bado itazidi kuwa kubwa zaidi hapa ilipo.
Tarehe 25 mwezi wa 5, siku ambayo dimba la Benjamin Mkapa litaenda kuzizima. Kwako wewe siku hiyo unaipokeaje?
Siku hiyo naipokea kwa furaha kubwa sana kwa sababu ni siku ambayo ni siku ya kukabidhiwa kombe na sherehe zote zitafanyika siku hiyo na mambo yote yatakuwepo siku hiyo na furaha yote itafanyika siku hiyo kwa kila mwana Yanga. Awe shabiki, awe mwanachama, awe kiongozi, awe mchezaji, awe kocha.
Tutegemee kukuona uwanjani?
Kama nikijaliwa, nikiwa salama na nikiwa na uwezo na imani nitakwenda. Hiyo naamini hivyo.
Asante sana.
Haya.